Habari mtazamaji wa Nature TV na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Inbox, ikiwa ni episode ya tatu. Tulipata nafasi ya kutembelea katika chuo cha TIA kilichopo wilayani Temeke, jijini Dar es Salaam hapa, lakini kwa siku ya leo nikukaribishe sana. Langu jina naitwa Johnson Steven. Karibu sana, baki nami mpaka mwisho.
Zaidi.
Na kulia kwangu, kushoto kwangu nipo na wageni kutoka chuo cha TIA na ningependa wajitambulishe kabla ya kuendelea. Na ningeanza kwako. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Joakim Fabian Joakim, ni rais wa chuo cha uhasibu katika serikali ya wanafunzi TIASO mwaka 2021 2022. Asante.
Kwa majina naitwa Stanislaus Nicolaus Kisinza, ni rais mstaafu wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha uhasibu, lakini pia ni mwazini mstaafu wa marais wote Tanzania nzima, au tunaita TAHLISO. Asante.
Naam, tungependa kufahamu historia yako kwa ufupi, historia yako kwa ujumla kwa ufupi, kabla ya wewe kuwa rais katika chuo hiki cha TIA, tungependa kufahamu labda.
Naam, asante ndugu mtangazaji. Mimi hapa TIA nimeingia mwaka 2016. Nimeingia katika kwa kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nimeingia kwa kusoma kozi ya Procurement and Logistics Management ya, lakini namshukuru Mungu tangia safari yangu ya kwanza nilipoingia TIA nilibahatika kuwa kiongozi wa darasa, ni class representative CR. Ya, kwa hiyo nimekuwa CR kwa mfululizo kwa miaka kwa kuanzia mwaka 2016 mpaka nilipokuja degree. Sasa hivi niko degree mwaka wa pili Business Administration. Nimekuwa ni kiongozi wa mfululizo wa miaka yote hiyo kuanzia 2016 mpaka 2021. Ya, kwa hiyo kwa historia yangu fupi ya uongozi nimeanza 2016 mpaka hivi sasa.
Kwa hiyo toka ulipoingia ndani ya chuo ulifanikiwa kupata uongozi.
Ya. Naam.
Lakini pia kushoto kwangu niko na yeye ni rais mstaafu, si ndio? Kama sija ni rais mstaafu wa chuo hiki cha TIA, naye angenipa historia yake kwa ufupi mpaka kufikia wewe kuja kuwa rais, lakini kwa sasa hivi pia ni mstaafu.
Safari yangu ya uongozi kwa nikisema kwa chuo imeanza 2015. Nilikuja hapa kama mwanafunzi, lakini baadaye nilichaguliwa kuwa kiongozi wa darasa. Mwaka uliofuata niliona kwamba na wajibu wa kutoka nilipokuwa. Kwa hiyo nilitoka nafasi hiyo ya uongozi wa darasa nikaenda kuwa naibu spika wa serikali ya wanafunzi, lakini baadaye tena mwaka uliofuata nikapambana tena nikawa makamu wa rais, na baada ya hapo nikawa pia ni kiongozi wa taasisi ya kidini. Baada ya hapo basi niliona ni wasaa sasa wa mimi kugombea urais, na nikagombea na nikashinda, nikawa rais kwa kipindi hicho ambacho nilikuwa.
Na labda ningependa kitu kingine kufahamu ni kwamba sababu kubwa ambazo zilikufanya au zimefanya wanachuo kuchagua wewe kuwa rais wa chuo hiki, labda ungenipa sababu.
Zipo sababu nyingi ambazo zimepelekea watu wanafunzi wa TIA kuwa na imani kubwa na mimi kama kiongozi wao. Mimi nadhani sababu kubwa ni kwa sababu ya uchapakazi wangu, upendo wangu na weledi kwenye majukumu ninayofanya kuanzia nilivyokuwa nikiongoza kwa level ya kidarasa na lakini pia kwenye kwa level ya bungeni, kwa sababu nimekuwa bungeni kwa miaka 5. Kwa hiyo nadhani zile sifa ambazo nilizokuwa nazo kadiri za zile sifa nzuri za utendaji wangu wa kazi, uadilifu wangu, uaminifu wangu ndio zilipelekea wao nilivyoonyesha nia ya kugombea urais, wakawa na mwitikio mzuri kwangu. Wakaona hatuna sababu ya huyu kijana wetu, kwa sababu tunamfahamu kwamba ni lazima tumpatie ridhaa ya yeye kuja kutumikia wana TIA kwa kiujumla, tumtoe kwenye level ya darasa Mweke kwenye level ya kichuo kwamba aweze kutumikia wanafunzi wote kwa ujumla.
Kwa ujumla, yes.
Yeah.
Na kushoto kwangu pia nipo na rais mstaafu. Na wewe rais mstaafu, ningependa kufahamu labda yani kitu gani ambacho kilikuwa kilifanywa au yani kilikufanya mpaka leo hii na wewe ukawa rais mpaka hapo sasa hivi umekuwa rais mstaafu. Yes.
Moja kilichopelekea hadi mimi nikapata nafasi ya kuongoza kwenye taasisi yetu ya hapa Uhasibu, naamini ni sera zangu, sera ambazo nilizitumia kipindi ambacho naomba nafasi ya kuwaongoza wana TIA. Sera zangu zilikuwa kivutio kwao, hilo la kwanza. Lakini la pili ni uwajibikaji wangu. Lakini la tatu, sababu naamini ni kule kushika nafasi mbalimbali toka nimekuwa hapa TIA. Basi watu au wana TIA wakaona ni heri waniamini na wanipe nafasi ya kuwatumikia tena.
Sawa. Na labda na kwa upande wako rais, ningependa kufahamu ni mafanikio yapi umeyapata toka umeingia kwenye urais.
Naam.
Yaani ni mafanikio yapi umeyapitia au umeyapata kupitia uongozi wako ambao sasa hivi upo, na ni muda mrefu au ni muda mchache tu?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Ya changamoto imekuja moja kwamba serikali yangu ndio kwanza na wiki moja tangu nimechaguliwa kuwa rais wa serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo nikisema mafanikio naweza nikazungumzia kwa uchache tu kwamba mafanikio yangu makubwa mpaka sasa na nasema nimejivunia kwamba ni yale yaliyotoka kwenye serikali iliyopita. Serikali iliyopita bado inazidi kunipa ushirikiano mzuri baina ya serikali yao na serikali yangu mpya, na changamoto inakuja kwamba bado sijaunda baraza la mawaziri. Kwa hiyo mimi mafanikio yangu ninavyoona kwamba bado ile baraza la mawaziri iliyopita nazidi kushirikiana nao kwenye majukumu yanayotokea hapa chuoni. Kwa hiyo mimi nasema tu mafanikio yangu mazuri ni kwa muda nilio nao kwenye uongozi wangu ni bado kuwepo na mahusiano mazuri na serikali iliyopita na kuendelea kunisupport kwenye majukumu madogo madogo ambako bado tunasubiri baraza jipya la mawaziri ambayo sio muda mrefu nitaenda kulitengeneza.
Sawa.
Ya, asante.
Na nirudi kwako
Ndio.
rais mstaafu. Nawe pia ningependa kufahamu ni mafanikio yapi uliyapata kupitia uongozi wako ambao ulikuwa umeongoza kwa muda wote ambao ulikuwa kwenye chuo hiki cha TIA, lakini sasa hivi pia ni rais mstaafu. Ningependa kufahamu.
Asante sana. Kwanza, mafanikio ambayo niliyapata au serikali yangu iliyapata, lakini la pili ni amani ndani ya taasisi, na ndio maana hujawahi kusikia migomo yoyote inayohusu TIA. Lakini la tatu, katika sera zangu ambazo nilikuwa nimeziahidi wakati nagombea urais, niliahidi mambo mbalimbali katika sera zangu. Baadhi ya hayo mambo niliyatimiza, hayo ni mafanikio yangu makubwa sana. Moja ikiwemo kuwepo dispensary ambayo inaweza ikasaidia kuwatibu wanafunzi, na dispensary hiyo imeanza kutengenezwa na muda si mrefu yawezekana hawa viongozi wapya wakaifungua na ikawa inatumika. Lakini la pili, tulikuwa tuna ofisi ndogo, lakini baada ya kupata nafasi niliitumia nafasi hiyo, na sasa tuna ofisi mpya na muda si mrefu itakarabatiwa na viongozi wataanza kuitumia. Kwa hiyo kiuhalisia kuna mafanikio mbalimbali, lakini hayo ni baadhi ya mafanikio ambayo ningependa uyafahamu ndugu mwanahabari.
Sawa. Na mtazamaji wa Nature TV, bado tupo ndani ya kipindi kipendwa kabisa, ikiwa ni episode ya 3 katika kipindi hiki cha Inbox, tukiwa bado tunaendelea kuzungumza na rais wa TIA, lakini pia tunazungumza na rais mstaafu wa TIA. Na kwa upande wako nirudi tena kwako rais, ningependa kufahamu ni changamoto gani ambazo unazipata toka umeingia kwenye urais au kabla na uongozi wako pia wa nyuma, unaweza ukazungumzia tu pia changamoto ambazo ulikuwa ukikutana nazo wewe kama rais.
Naam. Changamoto zipo. Changamoto zipo, nasema ni zile changamoto ambazo ni zinaweza kutatulika. Na bahati nzuri taasisi yetu Ni sikivu sana na inajali wateja wake, kwa sababu sisi wanafunzi ni wateja kwao. Kwa hiyo changamoto zipo ndogo ndogo tu ambazo za kiwanafunzi, za kimasomo, pengine za kiafya, ambazo ni zinatatulika kwa wakati. Kwa hiyo hatuna changamoto zile kubwa sana za kusema labda tuna changamoto kubwa ambazo zinamfanya labda hata mwanafunzi ashindwe kuendelea na masomo. Hapana. Serikali yetu kupitia serikali iliyopita na serikali yangu mpya, lakini kwa ushirikiano mzuri sana na taasisi, tunazidi kushirikiana nao kwa pamoja, kwa sababu bila sisi hakuna taasisi. Kwa hiyo ni changamoto zile ndogo ndogo ambazo wanafunzi tunakutana nazo hapa na pale, tunawasaidia kama serikali, lakini pia kama taasisi kwa ujumla wanazitatua kama endapo zikifika mezani kwao.
Nikushukuru sana. Lakini pia nirudi kwa upande wako Rais mstaafu. Naamini katika uongozi wako wote ulikuwa unapitia changamoto. Mimi ningependa kuzifahamu changamoto ambazo ulikuwa ukipitia wewe kama makamu rais mstaafu ulikuwa umepita.
Kiuhalisia changamoto huwa haziishi. Changamoto siku zote huwa zipo tu, na changamoto zipo ili kufanya wewe uwe bora au ili kufanya hizi changamoto kutatulika. Moja, kwa kuna changamoto ya kama nilivyosema huduma ya kiafya ambayo wanafunzi walikuwa wanatoka wanaenda mbali, lakini sasa hivi tunavyojenga hii dispensary, maana yake ni kwamba huduma ya kiafya itakuwa inapatikana hapa hapa ndani. Na changamoto zingine pia ni kama hivyo nilivyosema, tuko na ofisi kubwa ambayo inatosheleza kwa viongozi wote. Basi kama tunaweza tunapata ofisi hiyo nyingine ambayo itakuwa kubwa, basi itawasaidia hao viongozi wake. Na mimi naamini kwamba changamoto inapokuja ndivyo unavyoweza kuifanya ikakusaidia kuleta mafanikio.
Nikushukuru sana. Lakini pia nirudi kwa upande wako Rais.
Naam.
Je, ungetoa ushauri gani kwa vijana ambao wapo katika chuo hiki lakini pia tofauti na chuo hiki ambao wangependa kujiunga? Ungetoa ushauri gani wewe kama kiongozi ambaye sasa hivi uko kwenye ngazi ya urais? Yes, lakini pia uwashauri, ni ushauri gani ambao unautoa, wa inspire vipi ili wao na kesho kutwa wanahitaji kufika hapo ulikofika wewe?
Kuna vitu vya kufanya. Cha kwanza lazima ujue sifa za kiongozi. Sifa za kiongozi aliye bora na sifa gani? Ukishazijua zile sifa unajiangalia na wewe, ujue kwenye sifa hizi nimo au simo. Cha pili, lazima uhakikishe, kwa sababu unapokuwa kiongozi unaenda kuwatumikia watu. Kwa hiyo lazima ujenge mahusiano mazuri na watu ambao utaenda kuwatumikia. Mimi nadhani kijana yote mwenye malengo mazuri ya kuja kiongozi, kuwa kiongozi, akifuata hivyo vitu viwili vitatu nilivyovitoa na vingine vipo vingi, lakini vya msingi ni hivyo vinne nilivyovisema, anaweza akafikia mbali na akafikia malengo yake anayotamani siku moja kuyafikia. Asante.
Naamini bado tupo ndani ya inbox na unazidi kuendelea kusikia mengi zaidi yaliyojificha ndani ya chuo hiki, lakini pia kwa viongozi haswa, lakini pia kijana ambaye huko sasa hivi unatamani kujiunga na chuo cha TIA, unasikia vijana jinsi wanavyoeleza vijana wenzetu wao changamoto ambazo wanapitia nazo, lakini pia wanakupa ushauri leo na kesho, nao unaingia hapa utakuwa mmoja kati ya hawa. Na ningerudi kwa upande wako Rais mstaafu, na wewe pia ungetoa ushauri gani kwa watu, kwa wanafunzi au kwa ambao wanapenda leo hii na kesho kutwa waje wafike ulikofika wewe? Nafikiri ungetoa ushauri.
Ili mtu ufike hapa nilipofika mimi, cha kwanza hutakiwi kukata tamaa. Ukikata tamaa hutofikia kwenye safari ambayo umeona. La pili, kuwa na malengo makubwa, sio na malengo tu madogo ya kusema si nitapata, si nitakosa. Hapana, kuwa na malengo ya kwamba hiki bwana nitapambana kwa hali yoyote hadi nikipata. Lakini cha tatu ni kuwa na ushawishi.
Nikushukuru mtazamaji ambaye ulikuwa na mimi toka pale mwanzo tulipokuwa tumeanza kipindi hiki cha Inbox, na pia ni Niwashukuru sana watu wote ambao walihusika katika kipindi hiki kufanikisha mpaka kimefika hapa kilipo. Leo hii tumefika ndani ya chuo cha TIA, lakini tupata nafasi ya kuzungumza na rais, tupata nafasi ya kuzungumza na rais mstaafu wa chuo hiki. Kwa hiyo mpaka muda mwingine, saa na muda kama huu tutakutana ndani ya Inbox.